Imerejea tena kwenye vichwa vya habari na safari hii ni kuhusu kombora ambalo linaweza kubadili mizania ya nguvu katika Mashariki ya Kati. Tarehe 18 Septemba, Iran ilifanya kile kinachodaiwa kuwa ni jaribio lililofanikiwa la kombora la masafa marefu ICBM. Siku mbili baadaye, mbunge mmoja mwandamizi wa Irani alithibitisha taarifa hiyo kwenye televisheni ya taifa, na muda mfupi baada ya hapo video zilianza kusambaa mtandaoni, vipande vifupi vya mwanga angani vikikatiza angani, vikichochea uvumi kwamba Tehran kweli inadhihirisha nguvu zake za kijeshi. Kwa nini hili ni jambo kubwa? Kwa sababu ICBM si silaha ya kawaida, ni kombora lililoundwa kusafiri maelfu ya kilomita, umbali unaoweza kufika Ulaya, Asia na hata baadhi ya maeneo ya Marekani. Kwa upinzani wa Irani, jaribio hili ni ujumbe. Ujumbe kwamba tunaweza kushambulia mbali zaidi ya mipaka yetu. Lakini hapo ndipo habari inapotisha zaidi. Jaribio hili limefanyika muda mfupi baada ya Umoja wa Mataifa kuondoa vikwazo vyake vya muda mrefu dhidi ya Irani. Vikwazo hivyo ambavyo vilikuwa vikiizuia Irani kuagiza au hata kusafirisha teknolojia ya makombora vimeisha muda wake hivi karibuni. Hii inamaanisha Teherani sasa ina nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele na silaha za kisasa. Ndio maana uzinduzi huu wa makombora unazua maswali mengi. Wakosoaji wanasema Iran inakaribia si tu kuwa na makombora ya masafa marefu, bali pia uwezo wa kutengeneza bomu la nyuklia ndani ya Irani. Wanaharakati wa mlengo mkali wanafurahia. Wanasiasa wengi wanadai waziwazi kuwa taifa hilo sasa linapaswa kufuata mkondo wa kumiliki silaha za nyuklia kama kinga dhidi ya Israel, Marekani na washiriki wao nje ya Irani. Hali ni kinyume chake. Washington imeeleza jaribio hilo ni uchokozi. Wakati huo huo, Israel imetoa tahadhari kali ikisema kwamba hili ni ushahidi kwamba Iran inalenga kuwa na vichwa vya nyuklia mapema kuliko baadaye. Nchi za Ulaya nazo zinahangaika kutafuta mbinu za kudhibiti Teherani kabla ya mambo hayajaharibika zaidi. Tukiweka hili katika muktadha mpana, ikiwa Irani itachanganya ICBM na kichwa cha nyuklia, itabadilisha ramani nzima ya usalama duniani. Hili halitakuwa tena suala la Mashariki ya Kati pekee, bali ni jambo la kimataifa. Ndio maana uzinduzi wa kombora si jaribio la kawaida tu, bali ni tangazo la nia, onyo na huenda ni sura ya mwanzo ya mbinu mpya za silaha za nyuklia katika Asia ya Magharibi. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.